Baada ya visa vingi vya ukosefu wa usalama kuripotiwa maeneo ya Ndagani, wakazi pamoja na washikadau mbalimbali wameandaa mkutano hii leo ili kuhakikisha pana usalama wa kutosha. Ni mkutano ambao uliongozwa na chifu wa Karingani Bwana Charles Njagi,
Ile ripoti imefika kwangu ni ripoti ya watu wengi sana kulalamika ya kwamba wameibiwa mbuzi, wengine wameibiwa chuma. Kama wewe ni mwizi, lazima tutakukamata. Wametupatia namba za sekelebu officers wale wako Tharaka Nithi, na tutaongea na wao. Kama kitu kimechukuliwa, tutakuwa tunaifuatilia, tutakuwa wote tumejua hiyo kitu imepelekwa wapi. Kwa hivyo ile mkutano tulikuwa naye leo ni ya kuhakikisha wananchi tuwapee morali ya kwamba security tutawapea na watakuwa na security ya kutosha.
Huku wakazi wakiendelea kutoa mateta yao kwa yale wanayopitia.
Joanilita Kalimigitali, nimeibiwa vitu vingi sana kwangu, nimeibiwa hata viti, kuku, sungula za wajukuu, wezi hao wamenisumbua kweli.
Kumekuwa na insecurity mingi sana sana juu ya wizi wa mifugo na kuvunjwa kwa manyumba. Kulikuwa na rape cases ya watoto ama mama kushikwa kwa nguvu na majangili wako na hiyo tabia.
Kulingana na mikakati iliyopangwa siku ya leo.
Nimefurahia huu mkutano kwa sababu mikakati imewekwa ni mizuri, tuwe na nyumba kumi strong, tuwe na simu, kila mtu amefungulia simu, ana nambari ya mwenzake, kiibiwa tunaitana na mambo yataenda vizuri.
Kuwe na ushirikiano wa wananchi na nyumba kumi. In case of alarm ikiraisiwa, na nyumba kumi will respond, kujua wageni ambao wanakuja kwetu, kiwaona tulipoti, tutaweza kuwa na utulivu katika vijiji vyetu.
Nikiripotia Chuka University Radio ni Temerika Baka.